Mkisikia Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maeneo yote ya maonyesho haya, sisi tupo kwa kudumu. Hatufanyi kile kwamba tunakuja tu wakati wa maonyesho afu baadaye tunaondoka. Kwa hiyo ushindi wowote, ukisikia mtu ameshinda, awe ni mwanafunzi, kuna bidii amefanya, yaani alijibidiisha sana kusoma ndiye akafanya vizuri kwenye masomo. Kwa hiyo na sisi katika eneo hili kwenye maonyesho haya hasa ya Nane Nane haya ya kilimo, mifugo na uvuvi, hili jambo tunalichukulia kwamba tumelipa umuhimu wake kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunafanya yani tumedhamiria kufanya kwamba tuhakikishe kwamba tunapata. Kwa hiyo huwa tunafanya tukitegemea kwamba tunakwenda kushindana na wengine. Kwa hiyo ndio maana mnatuona kwamba, na sio mara ya kwanza. Mwaka jana hayakuwa maonyesho ya kitaifa kwenye eneo hili, lakini hapa katika viwanja hivi vya Nzuguni tulikuwa washindi wa kwanza vile vile. Lakini hata katika kule viwanja vile vya John Mwakangale kule Mbeya tulipata ushindi. Kwa hiyo si kitu cha ajabu kwa Jeshi la Kujenga Taifa kupata ushindi katika maeneo haya ya kilimo na ufugaji pamoja na uvuvi, kwa sababu ndio kazi zetu za msingi tunazozifanya kila siku. Ndio majukumu ya ambayo wanafunzi wetu, vijana wetu wanajifunza kila siku. Kwa hiyo na sisi ndio eneo ambalo tumeliwekea kipaumbele kuhakikisha kwamba tunashinda kila wakati. Kwa hiyo mwaka huu yamefanyika kitaifa hapa, tumekuwa washindi wa kwanza wa jumla kitaifa. Lakini yapo hata kwenye maeneo mengine, ukienda kule Nyamuongoro, kule Nyakabindi tupo, ukienda kule Lindi, kule katika viwanja vile vya pale mjini Lindi, lakini John Mwakangale kule tupo, ukienda Arusha, na najua waandishi wa habari maeneo yote yale mpo na nyinyi kule, mnataka mnauhabarisha umma wa Tanzania kuhusu maonyesho haya Nane Nane katika maeneo yote. Nadhani mtanipa taarifa za huko nako. Kwa hiyo sisi hii ni kazi tumeifanya, ni kazi, sio kwamba ni tunakuwa hapa kwa muda. Kwa hiyo hata siku zote utakuja hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni utatukuta tupo kwa mwaka mzima, mpaka maonyesho yajayo mtatukuta tuko hapa hapa. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya kila siku. Kwa hiyo siri ya ushindi huu ni kwamba tulidhamiria kuifanya hii kazi. Tulidhamiria kuhakikisha kwamba tunashinda. Na kama nilivyosema hapo awali, hakuna ushindi ambao huwezi kukaa tu nani alafu unasubiri ushindi. Lazima uonyeshe bidii ili uwe mshindi. Kwa hiyo tumeonyesha bidii na ndio maana tumeshinda.
Na pengine kwa asiyefahamu afande, ni shughuli zipi zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maonyesho kama haya?
Kwenye maonyesho haya sisi katika kategori zote zile zinazo za kilimo, ufugaji na uvuvi tunashiriki. Ina maana katika kilimo vile vile tunashiriki kuonyesha katika kilimo bora, kwa maana kwamba yale mazao tunayowafundisha vijana ambayo mengi ni mazao ya bustani, mazao ambayo ni ya muda mfupi. Watu unaweza ukafanya kwa muda mfupi then ukavuna na ukapata pesa. Kwa hiyo mazao yale tunayalima kwa kitaalamu katika maeneo haya. Yapo siku zote, na hata mkitaka kuja siku yoyote kuja kununua mazao yale mnapata, tunauza vile tunauza mazao katika eneo hili hili. Kwa hiyo ukija kwenye mifugo vile vile tume display ng'ombe wetu ambao tunawafuga katika maeneo yetu mbalimbali hapa katika hili eneo. Lakini ukija katika eneo la ufugaji na la uvuvi vile vile tume display samaki ambao tunawafuga katika vikosi vyetu. Tuna teknolojia au nani inaitwa sumaponic, ufugaji wa samaki kwenye matenki. Ni teknolojia ambayo tumeianzisha sisi SUMA JKT, na wengine sasa hivi wanaanza kuikopi kopi, lakini sehemu kubwa katika nchi hii tumeianzisha sisi. Ni eneo ambalo lilifanywa utafiti na vijana wa jeshi wa JKT, wakaweza kuhakikisha kwamba wakalianzisha. Tumeipeleka hiyo teknolojia katika maeneo mbalimbali.
Watu wamekuja tumewafungia mifumo ile. Kwa hiyo sasa hivi imesambaa sana, wale samaki wanafugwa kwenye matenki. Lakini hata ukienda katika maeneo mengine, ziko teknolojia nyingine ambazo hatukuweza kuzileta hapa, lakini ukitembelea katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa unaweza ukakutana navyo. Tunafuga samaki kwenye matenki makubwa. Ukienda kule katika kikosi cha Chita, samaki wanafugwa katika matenki makubwa kwa kusapotiwa na maji ambayo yanatiririka kutoka katika milima ile ya Udzungwa. Maji yanapita, yanaingia kwenye matenki, yanatoka. Kwa hiyo tunapata pale pale kunafuga samaki, lakini hapo hapo tunapata mbolea inayotokana na samaki kwenda kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo imebuniwa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, imebuniwa na maafisa na askari wa Jeshi la Kujenga Taifa na inatumika sasa hivi katika vikosi vyetu. Kwanza niseme wananufaika kwa sababu wanapita katika, wamekuwa wakitembelea katika mabanda yetu, tukiwa tukitoa elimu kwa Watanzania mbalimbali wanaotembelea katika maonesho haya ya Nane Nane, wanapata elimu kuhusiana na kilimo bora, kilimo biashara. Lakini hawa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, vijana ambao nilisema siku zote huwa nasema tunazo program mbili za mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa. Program ya mafunzo ya kujitolea ambayo yana muda wa miaka 2 na program ya mafunzo ya mujibu wa sheria ya vijana wa kidato cha 6 ambayo yana muda wa miezi 3. Katika mafunzo yale anaasa hawa wa kujitolea wa muda mrefu. Miezi 4 ni mafunzo ya kijeshi, kumtoa kijana katika hali ya uraia, tunamuingizia maadili ya kijeshi. Lakini miezi 20 inayobaki yule kijana anajifunza stadi za maisha. Tunamfundisha kujitegemea. Atakapotoka katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, akirudi katika maeneo yake ya awali, aweze kujitegemea. Na ni mambo gani tunawafundisha? Ni mambo haya ya kilimo. Tunawafundisha kulima, kilimo ambacho ni kilimo biashara. Ni kwamba sometime hahitaji kulima shamba kubwa sana, anaweza kuwa na shamba dogo lakini likampatia nani, likaweza kumsababisha akaishi kwa kutumia shamba lile. Kwa hiyo tunawapa ujuzi. Kwa hiyo vijana wale wanaporudi kwenye maeneo yao, tunaamini wanapeleka ile knowledge walioipata katika Jeshi la Kujenga Taifa katika maeneo waliotokea. Kwa hiyo ni tunaweza kusema ni namna mojawapo wanajifunza katika wanapokuja katika maeneo katika maonyesho haya kututembelea na tukawapa elimu, lakini vile vijana wetu wanapokuwa wamejifunza wakirudi katika maeneo yao wanapeleka ile knowledge katika maeneo ambayo wametokea kiwango hiyo katika eneo hilo. Lakini mimi ni shukuru sana. Kwanza unajua ushindi wowote kwanza lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unashindana. Kila mtu amekuja hapa akitaka ushindi huu wa kwanza, lakini inatokea tu anakuwa wa pili, anakuwa wa tatu, lakini lengo lake alitaka ushindi wa kwanza, ndio lengo. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kupata ushindi huu na tutajitahidi kwamba hata maonyesho yajayo tuendelee kumaintain kwamba tuendelee kuwa na ushindi huu wa kwanza, na hakuna njia nyingine. Njia pekee ni kuhakikisha kwamba tunajibidisha kuhakikisha kwamba haya yanayokuja kuangaliwa hapa, yanayoshindaniwa, tunafanya vizuri.